Katika kitabu hiki ni kitabu ambacho tutasoma kufuatana na mada ambayo tunayo leo, Yohana 14, tutaanzia mlango wake wa kwanza hadi 6, ili Waislamu wapate kujua kuwa lugha ambao wanaita bora, lugha haiwezi kuwa takatifu, lakini aliye mtakatifu ni Yesu Kristo. Na baada ya kusoma katika lugha ya Kiarabu, mwalimu wa pili atakuja na kufasiri katika lugha ya Kiswahili, na baada ya hapo tutakuwa tukiendelea na somo zingine, na tutasoma katika lugha ya Kiarabu kitabu cha Yohana 14, tutaanzia sura yake ya kwanza hadi mstari wake wa 6. Kitabu kitakatifu, maana yake Bible, kisichokuwa na shaka na mwongozi kwa wale wanaomcha Mungu. Inasema, la tadribu qulubukum wa antum tu'minu billah wa antum tu'minu billahi fa'aminu bihi. Fi baiti abi manazilun kathira ولئن فإن كنتم قد قلت لكم أنا أمضي لأدلكم مكانا وإن مضيت وأعدت لكم مكانا آتي أيضا وأخذوكم إلي حتى حيث أكون أنا تكون أنتم أيضا وتعلمون حيث أنا أذهب وتعلمون الطريق. قال له توماس يا سيدي لسنا نعلم أين تذهب فكيف تدري نعرف الطريق؟ قال له يسوع أنا هو الطريق. قال له يسوع أنا هو الطريق والحق، أنا هو الطريق والحق والحياة، ليس أحد يأتي إلى الآب إلا بي. Kwa mwenyekiti.
Haya, sawa, asante kwa ajili ya nakala fupi hiyo kuhusiana na Biblia. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunataka tuingie katika somo la leo. Haya, sawa sawa, kwa sawa mwalimu?
Ndio.
Haya, kwa hiyo ningependa kumkaribisha Musa pia aje atoe dua. Musa, karibu bwana, alafu uje ukae huku, usikae pembeni pembeni, nitakupa andiko alafu ndio baadaye itakuwa ndio hivyo hivyo. Haya, somo la leo tunazungumzia kuhusu uzima wa milele, nani wanaopata kati ya Wakristo na Waislamu. Haya,
Bismillahirrahmanirrahim. Ewe Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako saa hizi alasiri hii. Mwenyezi Mungu, tunanuia kuanza mada ya leo ambayo inahusiana na uzima wa milele. Mwenyezi Mungu, utuongoze katika njia ambayo wewe mwenyewe unaitaka. Mwenyezi Mungu, nakuomba inshallah jirani zetu wa Kristo ambao umetueleza bayana ndani ya kitabu chako Qur'ani Al-Karim kwamba umepotea.
Mwenyezi Mungu waingize katika Uislamu ambayo ndiyo dini ambayo umependelea. Mwenyezi Mungu tunakuomba inshallah, iwapo nitakosea yeyote miongoni mwa hawa ambao wamepotea Wakristo, Mwenyezi Mungu nisamehe. Mwenyezi Mungu ninakuomba inshallah uingie katika nyoyo za Wakristo wapate kujua kwamba wamepotea na kwa vile ambavyo unawataka sana wasiingie katika jahannam. Mwenyezi Mungu uongoze jirani zetu wa Kristo. Mwenyezi Mungu utupe mema katika dunia hii na kesho yumul kiyama. Ya Rabbi, naomba katika jina lako tukufu, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam.
Haya, asante Musa, asante sana kwa somo lako. Ilikuwa hiyo ilikuwa ni maombi ambayo ndani yake nashutuma kwamba tumepotea na si mada. Ni maombi, imekuwa ni mada. Kwa hivyo karibu sana. Mada ya leo kama ulivyosikia, wewe ndio unaifungua mada. Kwa hiyo dakika zako ni 20 tu. Muda mzuri sana, tufundishe kama kweli nyinyi ndio mnapata uzima au Wakristo au kwa nini wamepotea. Sisi tutakusikiliza tu, kama ni mambo ya kweli tutakufuata, na kama ni uongo pia vile vile uje kanisani bila kupinga. Karibu, dakika zako 20. Haya.
Naam, msomaji.
Naam.
Haya, mada ambayo iko mbele yetu hapa ni uzima wa milele. Watu gani wanaopata? Wakristo au ni Waislamu? Haya.
Naam.
Haya mwalimu.
Labbaik.
Naam, kwanza ningependa kukuweka sawa kwa aya yako moja ambayo ulisoma, yani kwa tamko lako tu ulilotamka hapo kwamba Yesu ndiye mtakatifu. Jameni, lakini sijui niingilie. Hebu haya, haidhuru. Hebu mwalimu, niachane nayo. Mada ya leo kati ya Uislamu na Ukristo, watu gani watakaopata uzima milele? Nifungulie kwenye Qur'ani 18:1-5. Ndilo lengo Qur'ani iliteremshwa.
1 hadi 5 inasema Al-Karim, inasema Suratul Kahfi, sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ameteremshia mja wake Nabii Muhammadi kitabu kitukufu hiki, wala hakukifanya kuwa na upago, hakufanya kuwa na upugo tenge.
Naam. Inasema naam, ndio, aha, naam, naam, aha, naam, aha, aha,
Inasema kimetengenea vizuri ili kuwaonya watu adhabu kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu, na akiwape habari njema wale wanaoamini ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele.
kionye vipi? Ndio, naam, ndio, ndio,
Na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, wao hawana elimu juu,
aha. Yaani kiwaonye watu ambao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Ndio, endelea.
wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Tunaambiwa kwamba wao hawana elimu juu ya jambo hilo,
wala baba zao
wala hata baba zao kule nyumbani, ndio
hawana ujuzi juu ya mambo hili,
hawana ujuzi juu ya jambo hilo.
ila wanajisemea tu.
Kwa nini? Naam, nyamazi hapo. Na ikiwa wanajisemea tu ikiwa wanajisemea tu ni vipi? Qurani 3:10, soma.
Ani 3:10 inasema kitabu kisichosomwa bila kutakaswa na mdomo.
Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema
Inasemaje? Betri labda. Aha.
inasema, ngoja tubadilishe betri.
Aha. Dakika hizi.
Kwa jina la Yesu haitaharibika.
Haya.
Kwa jina la Yesu inakuwa sawa. Inasema, kwa hakika wale waliokufuru mali zao hazitawafaa wala watoto wao hata kidogo kwa Mwenyezi Mungu, na hao watakuwa kuni za moto.
Vipi? Aha. Ndio. Hao watakuwa kuni za moto. Watu gani hao ambao wamekufuru? 9:30 hadi 31 Qur'ani, soma.
9:31 Qur'ani
9:30 hadi 31 mtawalia. Soma.
inasema 30 hadi 31 Al-Karim.
Inasemaje mwalimu? Inasemaje?
Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Na Mayahudi wanasemaje? Aha. Hawa Wakristo wanasemaje? Yaani Yesu pia ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Ndio. Naam. Ndio.
Mwenyezi Mungu awaangamiza, wanageuzwa namna gani hawa?
Ndio. Sasa hawa watu inatakikana waangamizwe, watu kama hawa ambao ni Wakristo. Kwa mujibu wa andiko, Mwenyezi Mungu amekasirishwa na jambo hilo. Haya, mwalimu, tuangalie kwa nini hawa Wakristo, je, kwa nini hawa Wakristo waangamizwe?
Naam.
Ikiwa Wakristo wanatakana waangamizwe, Biblia inasemaje? Mathayo 7:21 hadi 22 hadi 23 mtawalia, soma.
Mathayo 7
7:21 20 hadi 23 mtawalia, soma.
inasema 21 hadi 23, kitabu ni cha Mathayo.
Sawa.
Inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Aya. Ndio.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Aha. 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 Wanaofanya miujiza kama hiyo bila shaka ni Wakristo, sio Waislamu. Ikiwa Yesu atawakataza siku hiyo, basi hatima yao itakuwaje? 25:41 Mathayo, soma.
25:41 ni kitabu ni cha Mathayo.
Ndiposa Muislamu anasema kidete kama mimi Musa nasema kwamba wewe uliye Mkristo umelaaniwa, maskani yako ni jehanamu. Soma.
Inasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
Huyu ni Yesu atasema siku ya Kiyama. Ndio?
ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele.
Ndio. Nyinyi wa Kristo muende katika moto wa milele. Umemaliza haya?
Imeisha.
Imeisha. Ikiwa imeisha, tuangalie Yesu bwana anaongea na wao wa Kristo. Luka 22:27.
22,
Kunradhi, Luka 13:22 hadi 27. Soma.
13, 22 hadi 27 inasema hivi kitabu cha Luka.
Hadi 27. Inasemaje?
Aya nimepata, imesema 22 hadi 27.
Aha.
Naye
Aha.
alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu.
Ndio. Ndio.
Mtu mmoja akamuuliza, Je,
Akamuulizaje? Bwana.
Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?
Ndio. Ndio.
Akawaambia, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa
Ndio. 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 Kwa maana vipi?
maana nawaambia ya kwamba wengi
Avipi? Naona hata Wakristo ndio wengi kuliko Waislamu. Wengi wataifanya nini?
wataingia wasiweze.
Wasiweze.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, "Ee Bwana, tufungulie," yeye atajibu na kuambia,
Ndio. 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 Atajibu na kuambia vipi?
jui mtokako, Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu.
Sijui mtokako. Vipi? Aha, ndiyo.
Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu nyinyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Anasemaje Yesu? Ndiyo, ondokeni kwangu. Nyinyi mliofanyaji, ondokeni kwangu nyinyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Sasa mambo kama gani haya ambayo Mwenyezi Mungu anachukiza wanafanya ndiposa wasipate uzima wa milele? Zaburi 89 soma.
Zaburi 89
89:6-7 mtawalia. Soma.
inasema, 89:6-7, kitabu ni cha Zaburi, inasema, maana ni nani katika mbingu awezaye kulinganishwa na Bwana?
Inasemaje? Inasemaje? Inasemaje mwalimu? Nani katika mbingu? Ndiyo.
Na ni nani afananaye na Bwana miongoni mwa malaika?
Ndiyo.
Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu.
Wakristo wanasema kwamba Mwenyezi Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Ikiwa Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, wamebarikiwa ama wamelaniwa? Kitabu ni cha Yakobo 3:9, soma moja kwa moja.
Yakobo 3:9 inasema,
Naam, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekasirishwa na jambo hilo. Vipi akaumba? Wanasema Mungu alikaumba mwanadamu kwa mfano wake. Sasa wamebarikiwa ama wamelaniwa? Soma 3:9 Yakobo, soma.
kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani, na kwa huo twalaani wanadamu
Aha. Kama watu walani wanadamu.
waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Naam.
Katika
Nyamazia hapo. Kwa hivyo wanadamu walioumbwa kwa mfano mwanadamu wamelaniwa, na wanaosema hayo ni Wakristo. Sasa tuangalie naye Mtume Muhammad anaambiwaje ndani ya Qur'ani. Qur'ani sura 112 aya 1 na hadi 4, soma chap chap.
inasema Suratul Ikhlas inasema hivi, sema yeye Mwenyezi Mungu ni umoja.
Mwisho mwisho wa Qur'ani huko. Ndio. Inasemaje?
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio. Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani naye hata umoja.
Hakuzaa wala kuzaliwa. Aha. Wala kuna anayefanana naye hata moja. Hiyo ni Qur'ani. Aha. Sasa Waislamu wameahidiwa pepo, yani paradiso ama uzima milele ama vipi? Aha, kwa sababu Wakristo ndio hao, maskani yao ni jahanamu. Wamekuwa wengi. Hizi zote ni kuni za jahanamu ambazo naziona kutoka kule mpaka hapa. Ni kuni ambazo zimewekwa akiba kwa ajili ya moto wa jahanamu. Sasa Waislamu vipi? Mwenyezi Mungu amewaahidi nini? Qur'ani sura 43:68. Soma kwenye tuende kwenye kiwanja hicho.
43:68 Al-Karim inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Teremka mpaka 70. Inasemaje? Enyi waja wangu mlio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ndio. Ndio.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Ndio. Hako Wakristo walikuwa Waislamu kamili, ndio.
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu,
Ingieni bustanini, yani paradise. Mimi Musa na mke wangu na wake zangu kama ninao wengi, ndio.
mtafurahishwa humo. Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu na vitakuwemo ambavyo nafsi zinavipenda na macho yanavifurahia.
Ndio sawa. Aha. Sawa, nyamazi hapo. Sasa tuangalie Bwana Mwalimu Yesu kwa yani kuhusu uzima wa milele ambao pia Wakristo wanajaribu kung'ang'ania kama watapata. Mathayo 19. Soma. Mathayo 19, mwalimu uko wapi?
Mathayo 19
16 hadi 18 mtawalia. Soma.
19 19 hadi 18
Mathayo 19 16 hadi 18 mtawalia. Aya mbili hizo. Soma. Inasemaje?
inasema, nimepata.
Inasemaje mwalimu? Mathayo 19 16 hadi 18 mtawalia.
Natazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Tazama. Vipi? Ndio.
Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja.
Aliye mwema ni mmoja, huyu ni Yesu.
Lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Aha. Zishike amri.
Akamwambia ni zipi?
Akamwambia ni vipi?
Akamwambia zipi?
Akamwambia ni zipi? Yani zipi?
Yesu akasema ni hizi:
Yesu akamwambia ni ndizo hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo.
usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Yaani Yesu akamwambia kwamba usishuhudie uongo. Lakini Wakristo je, Mungu wa Wakristo anakubali ya uongo ama vipi? Ndio sababu Wakristo wote wamedanganywa na Mungu wao. Yeremia 4:10 soma.
Kitabu cha Yeremia 4:10 inasema,
Maanake katika kalenda ya Kikristo kuna sikukuu ya kusema uongo, yaani tarehe 1 mwezi wa 4. Soma.
nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Aha. Bwana Mungu, Akasemaje? Aha. Nyamazia hapo. Kwa hivyo Mungu wa Wakristo kwamba kwanza ni muongo, amedanganya Wakristo wote, na kwa maana hiyo Wakristo wote pia hawapati uzima wa milele. Ai, na kila Mungu wa Kristo anasema uongo, hatima yake ni vipi? Malaki 1:14. Ndiposa nyinyi wa Kristo uzima wa milele abadan katan hampati.
Malaki 1:14 inasema 1:14, lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya ambaye katika kundi lake ana mume.
Aha. Inasemaje mwalimu? Alaniwe yule mtu anayedanganya, na hata Mungu wenu pia ni mtu. Kutoka 15:3. Kwa nyinyi hamna Mungu ambaye sisi Waislamu tunaamini Mungu hawezi kuwa binadamu. Mungu wenu ni mtu kwanza. Mara Western anaitwa Jehova ya Nyonyi. Hii ni mtabu sana Kristo. 15:3 wa kitabu cha Kutoka.
15:3 Bwana ni mtu wa vita.
Unaona Bwana ni Mungu, mtu wa vita. Jamazia hapo. Sasa jameni, haya kitabu hicho kinafundisha kwamba Wakristo pamoja na Mungu wao ni waongo. Kwa maana hiyo hawapati uzima wa milele. Haya, ili kina nani watapata uzima wa milele kati sasa ya Waislamu na Wakristo? Mwalimu, nisomee kitabu ni cha Yohana 17.
Yohana 17
Aha.
aya yake ya 3
Kitabu ni cha Yohana 17 na ni kama umegonga ndipo. Soma soma.
inasema, na uzima wa milele ndiyo huu,
Inasemaje? Kipaza sauti kina matatizo. Aha, nasema tu.
na uzima wa milele ndiyo huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. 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 Uzima milele Mkristo akitaka kupata yafaa ajue kwamba yani Mungu ni wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, yani Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo Mkristo atapata uzima milele. Lakini kwa sababu hawa kina Fred washakataa jambo hilo, washakataa mafundisho hilo la Yesu. Vipi watu kama hawa watapata uzima milele? Hawapati. Wakristo wa zama hizi, si zama za Nabii Isa, wakipata uzima milele nitamwambia Mwenyezi Mungu siku hiyo, hebu niingize jehanamu mimi Musa. Haya, mkipata siku hiyo nitamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu niingize jehanamu mimi pamoja na watu. Hamwezi pata Wakristo wa zama hii. Hamwezi pata. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alisemaje katika kitabu cha dakika tatu zimesalia. Mwenyezi Mungu alisemaje katika kitabu cha Musa cha kwanza? Mwalimu, kitabu cha Kutoka 21 soma.
Kitabu cha Kutoka 21
Inasemaje? Kinasemaje?
inasema, Mungu akanena maneno haya, Mungu akanena maneno yote haya akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Akanena maneno haya. Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Na ndio Waislamu wanatangaza mara tano kwa siku. Yani hakuna Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Tunatangaza mara tano kwa siku, kila siku. Lakini Wakristo wanatuambia kwamba hapana, ni moja ndani ya utatu, Mungu Baba, Mwana, sijui hata mama pia yuko labda. Aha, imani kama hii ni mbaya. Kwa hivyo, kwa maana hiyo hamwezi pata uzima wa milele nyinyi Wakristo. Nyinyi ni kuni za jehanamu moja kwa moja. Haya, Kwa nini nyinyi muwe kuni, kwa nini nyinyi muwe kuni za jahannam? Kwa nini? Lakini nyinyi ni kuni za jahannam. Mwenyezi Mungu anawaelezaje ndani ya Qur'ani? Anatueleza ama anatueleza sisi sote ndani ya Qur'ani namna gani? Qur'ani sura 40, soma aya yake ya 40, soma.
40:40 Qur'ani inasema hivi, 40:40
Aha. Aya kama hiyo kama inaweza patikana miongoni mwa Wakristo, hii kofia chini na mimi nakuwa Mkristo.
inasema afanyaye ubaya atalipwa ila sawasawa na huo uovu wake,
Sawa sawa. Afanyaye baya hatalipwa ila sawasawa na huo uovu wake. Ndio.
na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke,
Akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Mkristo ama rudia, naye ni nani?
naye ni Muislamu, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi,
Naye ni Muislamu. Na wataingia paradise, yani uzima milele huko,
waruzukiwe humo bila hesabu.
waruzukiwe humo bila hesabu. Bwana Fred, karibu kwenye Uislamu ndugu yangu. Acha kupinga Uislamu, alipinga Ukristo kwa sababu Ukristo ni batili. Ni batili, ni upuzi. Dakika ngapi zimesalia? Moja, mbili. Mbili. Kwa vile yani uzima milele ni kwa Waislamu, lakini walio Wakristo wamelaniwa, ni kuni za jahanamu. Ikiwa wale na nilisema kwamba wamepotea hata katika dua yangu. Ni kweli Wakristo wamepotea ama vipi? Ama ni maneno yangu ya porojo tu. Wacha Biblia ijisemee. 15:18 wa Korintho wa kwanza
15:18 wa Korinto wa kwanza
hadi 19 hapo soma.
aya inasema
Inasemaje?
15:18 wa Korinto wa kwanza.
Hadi 19 soma.
Acha nikusomee, mimi ni msomaji tu. Inasema hivi:
Wakristo wote wamepotea.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamepotea. Malizia.
Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Ndio. Yaani nyinyi Wakristo, nyinyi maskini kuliko watu wote. Na Waislamu vipi? Mwenyezi Mungu anasemaje? Qurani 3:102 soma.
3:102
Uzima milele hakuna Mkristo anapata hata moja wa zama hii.
Inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Ndio. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Hakuna andiko hata aya moja, labda ipatikane si kwenye gazeti ama wapi. Yaani Mwenyezi Mungu anataka watu mtu, yani mtu afya akiwa Mkristo hakuna.
Haya, huyo ni Musa. Naona amejaribu kulalamika kweli. Analalamika sana, lakini subiri tu matibabu yanakuja. Najua ugonjwa ndio unatangulia, alafu dawa baadaye. Haya, asante Musa, karibu kuna kiti hapa. Sijui kiti kimekuwa moto ndio hii kiti ni chako tumekuletea, kaa hapa. Sisi wewe ni mgeni wetu, kaa hapa. Haya, nafikiri leo nitakupa kijana mdogo kweli kweli ili akukamue, msikilize kwa makini sana. Kijana barubaru ambaye amekuwa imamu wenu kwa muda mrefu, lakini sasa yuko hapa. Mwalimu, karibu. Dakika zako 20. Sijasikia mada yoyote inayofanya niweze kusimama hapa. Musa alikuwa anafanya mazoezi tu, ila na kulalamika. Wakristo kuni kuni, na hata ukiandika Wakristo kuni sijaona. Haya.
Naam. Alhamdulillahi mubaddilu al-ahwal. Hamdaka ya Rabbi man takallama sami'ta sautahu, wa man sakata alimta sirrahu, wa man mata fa ilayhi marji'uhu. Ashkuruka ya Rabbi yasu'a maliku as-samai wal ard, al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin, alladhi kana qabla al-makan wa huwa yakunu qabla al-makhluq wa ba'd. Ashukuriwe Mungu ambaye anajua yale ambayo mwanadamu atasema kabla hajafungua kinywa. Anajua siri iliyo ndani ya moyo wa mwanadamu, maana yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Na kushukuru ewe Bwana Yesu Kristo, wewe mwenye sifa zisizopungua, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na shani, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Ama baada ya hayo, kama jinsi ninavyofuata Mwalimu Musa dakika 20 anakuja lalamika hapa.
Lakini sijasikia anatoa pointi ya muhimu mahali ambapo Waislamu watapata uzima wa milele. Lakini yenye ilimleta hapa ni kulalamika, oh peponi, oh nini. Kama unataka tuzungumzie pepo, huwezi enda peponi na hujapata uzima. Mwalimu wangu, mahali ambapo mwiba huingilia, hapo ndipo inatokea. Sisi kazi yetu tu ni kuwafunza, maana tumepewa amri na Qur'ani inasema isalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Na wale wenye kujua si wengine, lakini ni wale waliopewa Taurati, Injili na Zaburi. Hao ndio wenye kujua. Mwalimu, acha niingize Musa chuo ili apate kujua tunaposema uzima wa milele aya gani ambayo angelikuja nayo.
Naam.
Nipe 3:16 kitabu cha Yohana inasemaje?
Inasema kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii, nipe habari,
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ndiyo ili bali awe na nini?
Uzima wa milele.
Hii ndiyo mada ya leo kati ya Waislamu na Wakristo, nani watapata uzima wa milele? Na tunapata passport ya kupata uzima wa milele ni kumwamini nani? Mwana wa Mungu. Na wenzetu Waislamu wanakataa nani, mwalimu?
Wanamkataa mwana wa Mungu.
Hapo kwanza ni X, Waislamu hamuko katika watu watakaopata uzima wa milele. Tunaendelea kuuliza, wewe Yesu, je, hawa Wakristo watapata uzima wa milele? Nilisikia anatoa aya katika 26 29 26 29 kitabu cha Mathayo.
26 29
Safiri hapo ni muingize katika university.
inasema kitabu cha Mathayo 26:29.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huo mzabibu.
Alienda 19:28.
Oh, Yohana Mathayo aya 19 alianzia 16.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema hivi, mjanja sana, inasema tazama, mtu mmoja akamwendea
Inasemaje? Tazama, mtu mmoja akamwendea.
akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Mtu akauliza Yesu, nitende jambo gani ili nipate uzima wa milele?
Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari za wema?
Yesu akamwambiaje? Nipe habari.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Ndiyo. Zishike nini?
Amri
Mwalimu tulia, Waislamu wanashika amri za Mungu.
hawashiki.
Wanazao 10 na sisi Wakristo tuna zetu 10. Hiyo aya uliyotoa haikusaidii kitu, inakufa kifo cha mende, inazikwa kwa kaburi, sahau. Acha nikufunze mwalimu wangu, mada yetu ya leo tunazungumzia ni uzima wa milele, sio mambo ya pepo.
Naam.
Na hiyo pepo tutakuja ichunguza ni pepo gani, isiwe ni pepo nyingine ambayo ikiwemo busara changa, ndio nakuja tutangazia hapa. Mwalimu nipe habari, nipatie kitabu cha Yohana 3:26.
3:36 Yohana inasema hivi, amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Ndiyo. Inasemaje? Amwaminie mwana. Amwaminie mwana na nini?
Uzima wa milele,
Kumbe ukimwamini mwana ndio unapata nini?
eternal life,
Na leo tunazungumzia nini?
uzima wa milele.
Amwaminie mwana na nini?
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima,
Nipe habari. Kama wewe Musa, maana hauamini mwana wa Mungu, uzima hauoni ng'o.
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Bali adhabu ya Mungu inakuikalia. Kwenda motoni si kula chips, ni kuungua. Mwalimu wangu, tunapata kuwa ukimwamini mwana wa Mungu ndio unapata nini?
Naam, uzima,
Uzima. Usipoamini mwana wa Mungu hautapata nini?
uzima.
Hautapata uzima. Hii inaeleweka. Hii ndiyo maandiko ambayo tulikuja tafuta, sio kukimbia huku huku, hauna msimamo. Tuulize wewe Muhammadi, katika maisha yako unajua ukifa utapata uzima ama utaenda chomwa? Nipe 4:78 Qur'ani,
Qur'ani sura ya 4 Sura Nisa aya yake ni ya 78 inasema hivi, popote Popote mlipo mauti yatakufikieni,
ndiyo sura ya wanawake. Nipe habari, inasemaje? Popote mulipo mauti yatakufikieni.
na hata mkiwa katika ngome madhubuti, na kama ukiwafikia wema kwa wale wanafiki na makafiri, wanasema huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kumbe ikiwafikia wema. Haleluya. Najua wajamaa wanatupa marohani, lakini kwa jina la Yesu Kristo hazifanyi kitu. Kumbe
Haya, lete mic yako huko. Nafikiri betri yule jamaa atakwenda angalie nyingine. Haya.
haleluya. Mwalimu piga 79 hapo hapo. Ndio.
Naam.
Mada yetu tunazungumzia kati ya Waislamu na Wakristo wanani wanapata uzima wa milele. Hii ni mada ambayo ni ya kipekee, maana ndiyo mada inayotufunulia mwisho wa mwanadamu ni nini ambao atapata, na tunaonesha kuwa tokea Muislamu alipomaliza dakika 20 hakuna andiko aliyotoa Waislamu watapata uzima wa milele. Lakini kama nilivyomsikia ni kulalamika tu. Hapa tutaki mahubiri, mahubiri ni kanisani, kesi ni kwa polisi, hapa ni maandiko ndiyo inatumika hapa. Mwalimu, rudia hiyo aya 4:79 Qur'ani,
Qur'ani 4:79 ama 78
piga 78 hapo, inasemaje?
inasema hivi, sura ya 4 aya yake ni ile ya 78, inasema popote mlipo mauti yatakufikieni,
Ndiyo, popote mulipo mauti yatakufikieni.
na ukiwafikia wema wale wanafiki na makafiri wanasema huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kumbe hawa Waislamu sasa ikiwafikia wema na wabaya, maana miongoni mwao mna wanafiki wanasema inafanya nini? Inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hapo ndipo tunaanza sasa chunguza, je, kwa nini wanasema inatoka kwa Mwenyezi Mungu? Na katika kazi gani ambao tunakataa Muislamu hawezi pata uzima wa milele? Hatukatai tu sababu tunawachukia kuvaa kanzu na kofia, lakini tunawakataa kwa maandiko. Andiko ikiwakataa na sisi tunakuwa tunawakataa. Mwalimu wangu nipe 43:15 Qur'ani.
Sura 43.
Nipigie 47:15, hiyo ndio tamu.
47 15
15. Tuchunguze pepo ambao mwenzangu alisema wataenda ndani ni pepo gani? Mimi huko siendi.
inasema
Inasemaje?
mfano wa pepo
Mfano wa pepo
walioahidiwa watawa cha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi.
itakuwaje? Nipe habari. Ndiyo. Na mito ya nini? Katika peponi kutakuwa chang'aa, kutakuwa busaa, sijui kutakuwa nini. Hiyo pepo sio pepo ya Mungu. Kwa nini sisi Wakristo tunakataa mbingu yetu ama uzima wa milele ambao tunaahidiwa na ambao Waislamu wanaahidiwa si sawa? Tuulize wewe Biblia, ulevi ni kazi ya nani? Ama wewe Biblia unasema nini kwa ajili ya ulevi? 6:9 wa Korinto wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 6 aya yake ni ya 9 inasema hivi.
Ndiyo. Ndiyo. Inasemaje?
Musa naona ni moto, acha kwanza niangalie. Inasema hivi 6:9 inasema hawa hamjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu.
Inasemaje mwalimu? Au amjue ya kuwa wadhalimu. Nipe habari.
Msidanganyike, waasherati hawatarithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wazinzi na wafiraji, wala witi, wala wevi, watamanio, wala walevi.
Ndiyo. Nipe habari. Ndiyo. Ndiyo. Wala walevi hawatarithi ufalme wa Mungu. Na huko tunapata katika pepo ya Waislamu muna nini mwalimu?
Kuna ulevi.
Hii si pepo ya Mungu ama ni ya ule mjomba. Tutakuja angalia katika hizi dakika. Je, wewe Allah wa Qur'ani, na wewe utaingia katika moto wa Jahannam ama na wewe utaenda mbinguni? Kama Mungu wenu atachoma, wewe unatarajia nini? Nipe kitabu tafsiri ya Mayunga ukurasa wake wa 533. Ndiyo.
533.
Ndiyo.
533 inasema hivi.
Inasemaje?
Anasema Mtume Muhammad,
Anasema Mtume Muhammad,
wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama
wataleta watu katika umma wangu siku ya Kiyama.
na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni,
Nipe habari. Ndiyo. Kumbe watu wa Muhammad watapelekwa upande gani?
motoni kushoto.
Huko ndipo mtaenda nyinyi, hampati uzima wa milele. Na wewe Allah, wakati watu wako ambao ni Waislamu watakapoingia motoni, na wewe utaingia. Nipe ukurasa 703, hiyo hiyo tafsiri ya Mayunga.
703.
Ndiyo
703, tafsiri ya bingwa East Africa anaitwa Mayunga.
hapo mahali ambako Mungu wao bosi ataingia katika moto wa Jahannam.
Oh, wacha tuangalie ukurasa wa 433.
Ndiyo inasemaje?
Inasema hivi: waovu wataendelea kutupwa jehanamu
Waovu wataendelea kutupwa Jahannam mpaka wakimalizika Jahannam iulize hal min mazid, itaendelea kudai mpaka Mungu wa Waislamu.
mpaka wakimalizika jehanamu iseme kuna wengine. Itaendelea kudai mpaka Allah ataweka guu lake katika jehanamu.
Ndiyo mwalimu, ninaweka challenge, kama Allah taingia katika moto wa Jahannama, nipe andiko Allah alitoka katika moto wa Jahannama, nitoe shahada.
Imekwisha hiyo hadithi. Naam,
Hakuna mahali ambako Muislamu ataingia katika uzima wa milele, ni kama kutafuta nguruwe msikitini. Wewe Musa, nikikupata katika uzima wa milele, naambia Yesu nichome.
tunamsukuma toke nje.
Mwalimu, hapo hapo hakuna ubishi, lazima tumtoe nje. Kwa nini? Maana wewe hauna passport ya kuingia katika uzima wa milele. Nipe 3:36 kitabu cha Yohana, nikupe passport ya uzima wa milele.
3:36 Yohana inasema hivi:
Ndiyo inasemaje?
amwaminie mwana yuna uzima milele, asiyemwamini hataona uzima,
Amwaminie mwana, nipe habari, asiyemwamini hataona uzima, bali nini?
ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Kumbe usipoona uzima, adhabu ya Mungu inakuikalia. Na ndio maana tunakuita kwa sauti ya upole, ndugu yangu, njoo kwa Yesu usiungue. Tuulize, kwa nini tena Waislamu hawataingia katika ufalme wa mbingu? Maana kuna tabia mbaya ambayo Biblia inakataza watu wakiwa nayo hawatarithi ufalme. Nipe Qur'ani 2:102, nipigie sababu nuzul ama mchuzi wake.
Inaitwa sura ya ng'ombe, sura ya pili aya 102 inasema hivi:
Ndiyo. Ndiyo. Inasemaje mwalimu? Nipe habari.
Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Ndiyo.
Basi Mayahudi walikuwa na mwitikadi Nabii Suleimani kuwa alipata ufalme wake kwa uchawi, si mtume.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi na hawa
Hawa wanani?
wachawi wa Kiislamu,
Malizia. Kumbe katika Waislamu kuna wanani?
wachawi.
Sasa mchawi atapata uzima wa milele aje? Ufunuo 21:8.
Ufunuo 21 aya yake ni ile ya 8
Acha nikutie chuo.
inasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndiyo. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote. Kumbe tunapata Waislamu ni wachawi, na ndio maana hawataingia katika uzima wa nini mwalimu?
Firdaus.
Hapa mwingii sio Firdausi feki ambao mnasemanga hii ni original ya Yesu, ambao watakaoingia ni wale ambao waliamini mwana wa Mungu. Usipoamini mwana wa Mungu, wewe peponi hauingii na uzima wa milele huna. Nikamsikia mwalimu akaendelea kusema kuwa eti Waislamu ndio wanaruhusiwa kuingia katika uzima wa milele, na alipotoa andiko ya pepo, na katika pepo yao tunapata mna pombe, mna ulevi, na ulevi ni kazi ya nani? Acha tuangalie Qur'ani 5:90 inasema nini. Tuangalie ulevi ni kazi ya nani?
Qurani 5:90 inasema hivi, inasema
Ndio, ndio inasemaje? Ndio.
enyi mlioamini, yani Waislamu, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kutazama mishari, kupiga ramli na vinginevyo.
Enyi mlioamini, ndiyo, bila shaka ulevi na kamari. Nipe habari. Ndiyo.
Haya yote ni uchafu na ni katika kazi ya shetani.
Tunapata kuwa Qur'an inasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaitan. Hii yote ambao ndani yake mna ulevi na mbingu ambao mnaenda ndani mna ulevi, hii si mbingu ya kweli. Wewe mwenyewe ndio umeenda huko, ndio maana ninakufuata. Sijui ulienda tafuta huko nini. Na hii mbingu ndio maana tunaikataa. Acha sasa nifundishe watu, japokuwa Waislamu hawana mbingu ya kweli, sisi Wakristo tunatakiwa tufanye nini mwalimu? Nipee Yohana 11:25 tuangalie uzima wa milele ni nini. Ndiyo mada ya leo, sio pepo.
Inasema
Inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Yesu akamwambia, Yesu akasema ndiyo ufufuo na nini?
Uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio hiyo.
Kumbe ukiamini Yesu, maana ndiyo ufufuo na uzima, ukikufa utakuwa unafanya nini?
Unaishi
Na tunapata Waislamu wanakataa Yesu ambaye ndiyo ufufuo wa nini?
na uzima.
Kumbe hawatapata nini mwalimu?
Hawatapata uzima.
Na kama kuna andiko katika Qur'ani ambayo inasema Waislamu watapata uzima wa milele, sikiliza Musa, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, Qur'ani iliyo na sura 114 ikiwa na aya 6666, ikiwa na sura ndogo ambayo ni Suratul Asri ikiwa na aya 3, sura kubwa ambayo ni Suratul Bakara ikiwa na aya 286, Waislamu watapata uzima. Mtatoa shahada, na kama hakuna, karibu kanisani tukubatize. Ukisikia oga ya kubatizwa maji baridi ya kwako tutachemsha. Baada ya kupata hii aya, baada ya kukosa hii aya, ndio maana nilitoka msikitini na kukuja kumhubiri Yesu. Maana kwa Yesu kuna kila kitu, ukimwamini unapata uzima wa milele. Tuulize Yesu, wewe Yesu unaahidi nini waliokuamini? Utakapokuja utawapa nini? 14:1 safiri hadi mstari wake wa 6, nipe habari.
Yesu anasema,
Yesu anasema
msifadhaike mioyoni mwenu.
msifadhaike moyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nipe habari. Ndiyo.
Nyumbani mwa Baba yangu na makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana nenda kuandalia mahali.
Nipe habari. Ndiyo. Yesu anaenda kutuandalia nini?
Mahali.
Nipe habari.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndiyo.
Tuendelee.
Mahali kwenye Yesu atakuwa na sisi tutafanya nini mwalimu?
Tutakuwepo.
Na Waislamu ukiwauliza saizi Yesu wako wapi, watakwambia ako wapi?
Ako mbinguni.
Na sisi Yesu anatuambia mahali kwenye yako ndio na sisi tutafanyaje?
Tutakuwepo.
Kumbe na sisi tutakuwa peponi. Hii pepo ni ya Wakristo, si ya Waislamu. Na ndio maana leo katika hii Muislamu alipochagua hii mada alifikiri ni nyepesi, kumbe hii mada ndiyo inafanya misikiti zifungwe. Baada Muislamu hana ushahidi wa kutosha ambao anaweza tetea kuwa watapata uzima wa milele. Tuulize wewe Yesu, unaendelea kusema nini kukuhusu? Je, wewe ndiyo unapana uzima ama kuna mwingine? 10:10 Yohana
Inasema
inasemaje?
Yesu anasema hivi, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Yesu anasemaje? Mwizi ndiyo
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Yesu anasema asariq la ya'ti illa liyusriq wa yaqtul walakin ana ati ilaikum wa u'tikum alhayatu walhayatu albadaniya, ninakuja ili niwape uzima, tena uzima tele. Yesu peke yake tu ndiye anapana uzima, hakuna mwingine yoyote ambaye anaweza pana uzima wa milele. Na kama uko naye leta. Ukimleta tu natoa shahada. Tena hiyo shahada ambayo nitatoa ni shahada ya kiprofessional, sio hii shahada ya kubana kwa kinywa. Itakuwa ni hiyo yenyewe yenyewe mwalimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Kama kutapatikana aya katika Uislamu kuna uzima wa milele, nitaenda kwa Uislamu. Mbona nichukie Uislamu? Ninauchukia maana hauna mwelekeo.
Sio mambo eti tunawachukia sababu nyinyi aliyekuwa mtume wenu ni Mwarabu. Hapana, Yesu tunampenda na si Mkenya, lakini tunampenda maana ukija kwake utapata uzima wa milele. Siwezi dandia treni mbele, unaenda jua ajali nitaipata mimi mwenyewe. Ndio maana nilimwamini Yesu na ninamtangaza, maana Yesu anatuahidi tutapata uzima wa milele. Mwalimu wangu, nipee Ufunuo 21:27.
Revelation inasema hivi, na ndani yake hakitaingia kama chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Wala yeye afanyaye machukizo na uongo,
na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Watu walioandikwa katika kitabu cha nani?
Cha uzima
Je, Waislamu wanaamini kuwa Yesu ni mwana kondoo?
hawaamini
Kumbe hawatapata nini?
uzima.
Sasa ndio maana hii mada Musa ni ngumu, kuja uchague yengine, maana hii mada ulifikiria kuwa utaweza, lakini hii mada ni ngumu. Ama ndiyo dalili ya kubatizwa. Sasa Yesu anasema ukiandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo ndio utapata uzima wa milele. Na Yesu anatuambia nini mwalimu? Wale watakaoshinda atawafanyia nini? Nipee kitabu cha Ufunuo 21:7.
Inasema 21:7, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake.
Inasemaje? Yeye ashindaye, nipe habari. Yesu atakuwa nani?
Mungu wake
Yule ambaye atakayeshinda Yesu atakuwa nani?
atakuwa Mungu wake,
Na Waislamu wanakataa Yesu si nani?
si Mungu.
Sasa sijui uzima wa milele unaotarajia wapi, na yule ambaye anapana uzima wa milele unamkataa. 14:6 kitabu cha Yohana.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu
Mtu kama Musa, nipe habari.
haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hii ndiyo inakauka. Yesu anasema ana tariq alhaqu walhayat la li ahadin yati min abi illa li tariq. Mtu haji kwa Baba. Wanaposema mtu ambao ni watu, tuone mikono juu, ambaye ni mtu tutie mkono juu. Hapa kuna mwingine ni jini mwalimu, sielewi. Watu wote ili wapate uzima inabidi wapite katika njia ya Yesu, lakini kuna takriban watu bilioni 2 duniani wanakataa kupita katika njia ya Yesu, huku wakitangazia watu eti tutaingia peponi. Twende katika hiyo aya aliyotoa 30:30 Qur'ani.
Aya yako ya mwisho, naona muda wako kalas. 30:30.
Ndiyo mwalimu, inasemaje?
Qur'ani inasema hivi, alitoa 30:30 eh?
Ndiyo
Si 40:40 inasema
40:40, ndio hapo ndio alitoa.
yeye kuingia peponi na wake zao na familia. Inasema hivi, afanyaye ubaya hata lipo ile sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu.
Nipe habari mwalimu. Ndiyo. Tulia. Hiyo neno ya naye ni Muislamu, mufasiri ndiyo anaongeza. Ukirudi kwa Kiarabu inasema man amila sayyiati falyajzau illa bisayiati wa man amila salihan falahu ajru mithliha. Atakayefanya wema sio kuwa akiwa Muislamu, hata ukiwa hauna dini, ukifanya wema mbele ya Mungu, Mungu atakulipa wema. Sio hiyo ambao wanaongezea mwingie peponi. Pepo gani mtaenda na hamuna uzima ya kufika pepo? Kwa hiyo tunakukaribisha kanisani kubatizwa. Ukiogopa maji baridi ya kwako nitachemsha kwa mwenyekiti.
Aya, Musa leo hana msomaji, ndio msiba. Waislamu wamefilisika, wameenda kule sijui kwa chifu huko chini, wamepeleka mkutano wao. Kweli mnafilisika, poleni sana. Mnatoroka uwanja mnakwenda kujificha kule chini. Aya, Musa dakika 10. 10 tu. Kama umeelewa mada unasema nimeshaelewa, tusiendelee nibatize. Ndio hivyo, dakika 10. Tunafunga mkutano, tunafanya shughuli zingine. Sio tunabishabisha na unajua haki ndio hii. Karibu. Aya, muda wako korokocho setia ndio hiyo.
Sawa. Msomaji. Msomaji. Haya.
Haleluya.
Haya, sawa sawa
Labbaik. Iko sawa. Inasema
sawa. Msomaji,
naam,
haya Methali 18 soma, 17 soma.
inasema 18:7 kitabu cha Methali,
Aha. 18 17 soma.
18:17 kitabu cha Methali inasema hivi, 18:17 aya nimepata, imesema ajiteteaye wa kwanza huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja
Aha. Ndio. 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 Mimi jirani yako nimekuja, sio?
na kumchunguza.
Wacha nikuchunguze, sawa. Sasa hebu aya uliyosoma nikikuchunguza. Aya uliyotoa Yohana 3:16. Soma hii.
3:16 kitabu cha Yohana
Hata mwendo wazimu hapa Nakuru anajua hiyo aya. Soma tu.
inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Aya. Ndio. Kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Mimi ni mtu, si mbuzi. Je, mimi ninamwamini huyu mwana huyo unayemzungumzia, ama simwamini? Mwalimu, hebu tuone kama Waislamu ama mimi sana sana mimi, wachana Waislamu wengine.
Naam.
Hebu tuone kama siamini huyu mwana unayemzungumzia. Ama Qur'ani 3:84 soma.
3:84 Al-Karim
Kama iko mbali 236.
236
Aya yoyote utakayopata basi miongoni mwa aya kati ya hizo.
aya inasema
Aya umepata gani?
236, semeni enyi Waislamu,
Soma basi. Aha. Semeni enyi Waislamu kama mimi,
waambie Mayahudi na Manasara,
tuwaambie Mayahudi kule. Endelea, tuwaambie Mayahudi
waambie Mayahudi na Manasara,
kama nyinyi vipi?
tumwamini Mwenyezi Mungu na yale aliyoteremshiwa, na yale aliyoteremshiwa kwa Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaqub na kizazi chake Yaqub, na waliopewa Musa na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu. Ndio. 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 Haya. Ndio. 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 Nyamazia hapo. Yaani Isa ndiyo Waislamu kama mimi namwamini. Na ninamwamini Yesu vipi? Simwamini Yesu akiwa ni Mungu kama anavyodai ama au anavyodai hapa. Namwamini Yesu vipi? Ninamwamini Yesu kwa mujibu wa Yohana 17:3 ili nipate huo uzima milele ambao Yesu anataka tupate. Lakini wewe na huyo mshakataa.
Inasema na uzima wa milele ndiyo huyo wa kujua ewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Je, wewe unaamini Yesu Kristo ni mtume? Unaamini Yesu Kristo ni nabii ama si nabii?
Unataka maswali?
Sasa si nabii, si maswali basi. Haya, Waislamu wanamwamini Yesu akiwa ni mtume. Hawaamini Yesu akiwa ni Mungu. Na atakayeamini kwamba Yesu ni Mungu, Yesu anasema vipi? Mathayo 15